Vipi watazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Please take care this weekend. Kama una drive, endesha gari lako polepole pole. Heri polepole pole, kwa sababu haraka haraka haina baraka. So karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri. Naibu Rais ama ndege ambayo ilikuwa imembeba Naibu Rais Rigathi Gachagua iliweza kulazimika kutua ghafla baada ya rubani aliyekuwa anampeperusha Rigathi Gachagua kusema kwamba because of safety concerns itabidi waweze kutua. Rigathi Gachagua alikuwa anatoka upande wa Eldoret, mahala ambapo walikuwa wametembea tembea na Rais William Ruto akielekea Nakuru. Lakini sasa kabla hajaweza kufika mahala ambapo alikuwa anaenda, ndege ambalo lilikuwa limembeba liliweza kulazimika kutua mahala ambapo panaitwa Nduriri Primary School, kitu ambacho kiliweza kukatisha safari yake Naibu Rais Rigathi Gachagua ambayo walikuwa wanaelekea katika hafla ya makumbusho ya mazishi ya mbunge wa Njoro ambaye ni Catherine Kathambi. Na nisikiliza wapenzi watazamaji, so alikuwa anatoka upande wa Eldoret akielekea upande wa Njoro, kipindi ambapo ndege yake iliweza kulazimika kutua ghafla. Na nielewa wapenzi watazamaji. Hata hivyo, kikosi chake Naibu Rais Rigathi Gachagua hakijaweza kujitokeza kuelezea sana ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha hiyo ndege kuweza kutua ghafla, because unajua wanaficha ficha. Let me tell you the truth, hawataki kusema, wanaficha ficha, hata kana kwamba rubani aliweza kuambia naibu rais kwamba pale ambapo imeweza kufika hawawezi wakaendelea na safari. Na Rigathi Gachagua walikuwa wameandamana na mke wake ambaye ni second lady Pastor Dorcas Gachagua. Kitendo hichi cha ndege ambayo ilikuwa imembeba Rigathi Gachagua na mama, yani second lady, mama wa pili wa taifa, kutua ghafla kimeweza kuibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wengi wakitoa hisia mseto hapa na pale, haswa baada ya serikali ya Bwana Ruto hivi karibuni kuondoa ndege za kijeshi ambazo Rigathi Gachagua alikuwa anatumia hapo nyuma. Unanielewa? Hapo nyuma Rigathi Gachagua alikuwa anatumia ndege za kijeshi, zikakuja zikaondolewa. And let me tell you Maina, let me chanua you, wacha niweze kuwachanua. Unajua ndege za kijeshi hizi ambazo huwa hapo kitambo Rigathi Gachagua alikuwa anatembelea, inaweza ikamanuva, inaweza ikapita, tuseme for example ni mahala ambapo kuna bad weather, zimeweza kuundwa design fulani, zinaweza zikapita penye hali ya anga sio nzuri, maybe kuna fog, kuna ukungu. Ndege ile ya kijeshi kuna vitu ambavyo vimeweza kuundiwa, inapita kwa hiyo hali ya anga ambayo sio nzuri, and that's why unakuta kwamba zile ndege za kijeshi ziko na ujuzi, ziko na uwezo wa kuweza kushambulia adui kwenye mahala ambapo unapata kwamba hali ya anga si nzuri. Ukipata maybe kuna fog, kuna ukungu, ile ndege inapita piu. Kipindi ambapo inapita unapata kwamba wanamumaliza yule adui mwenye alikuwa maybe alikuwa anaatishia maybe taifa letu la Kenya, maybe alikuwa anatishia usalama mahali fulani. So I wanted to tell you the differences between ndege ya kijeshi na ndege za kawaida. Hizi helikopta za kawaida, kipindi ambapo kuna ukungu huwa hazipiti, kwa sababu zikipita kwenda mbele maybe inaweza ika cause accident.
Lakini ndege ya kijeshi ile ambayo huwa rais huwa anatembelea sana sana, ile ambayo inaitwaje Augusta ama kitu kama hicho, ile ndege ambayo rais anatembelea, ile helicopter, hata kama bad weather ni mbaya, hata kama weather ni mbaya, inapita. So hapa hivi, ili kuweza kuleta majadiliano yetu, it seems that Rigathi Gachagua hakukuwa anatumia ndege ya kijeshi, alikuwa anatumia ndege ya kawaida, because rubani aliweza kuambia kwamba ndege hii haiwezi kapita kwenda mbele. Kama wanataka waweze kusalia wakiwa salama watue, lakini kama wanataka mambo mengine yaweze kutendeka waendelee. Ikabidi Rigathi Gachagua na wale ambao walikuwa ndani wakaweza kutua, jinsi ambavyo Gachagua yeye mwenyewe anaeleza kwa lugha ya nyumbani.
Pilot atwĩra ndege ndĩngĩkĩra hau. Wagĩũka itũra rĩanyu. Na thengiũ nĩ gũtwamũkĩra. Na ndagĩkena nginya nĩ kũmuona andũ aitũ. Na nĩ mũĩ ũrĩa ndĩmwendete andũ a nyũmba ĩno itũ. Nĩ mũĩ ũrĩa ndĩmwendete?
Kitendo hichi cha ndege ya naibu rais Rigathi Gachagua kutua ghafla, emergency landing, kimeweza kuzua hisia mseto, na kwambia hisia mseto, reactions kutoka kwa Wakenya, ambapo kikosi cha Gachagua kimeweza kujitenga, hawataki kuzungumzia kabisa ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha ile ndege kutua, japo watu wengine wanasema kwamba huenda ikawa ni bad weather, kipindi ambapo rubani ameweza kuambia kwamba hii ndege haiwezi kapita kwenda mbele, maybe ameona kwamba kuna ukungu mahali, japo kikosi cha naibu rais kimeweza kurefrain kabisa kuzungumzia issue ambayo iliweza kusababisha ndege ile kutua ghafla. Hata naibu rais yeye mwenyewe hajaweza kulizungumzia hilo, hajaweza kulizungumzia hilo. Vile vile mkuu wa mawasiliano katika afisi ya Gachagua upande wa Karen aliweza kutafutwa, mwenye anaitwa Njeri Rugene, aweze kuulizwa mambo kuhusiana na ndege ya naibu rais Rigathi Gachagua kutua ghafla. Of course aliweza kuzungumza kwamba naibu rais baadaye, baada ya kutua eneo lile la Ndariri, walikuja wakatolewa pale baada ya dakika kama 30 hivi, because haikukuwa inajulikana kama watatua pale gari ziweze kuongojea. Baada ya madakika hivi kama 30 alikuja akatolewa pale, akachukuliwa mahala ambapo alikuwa anaelekea upande wa Kimugul Primary School grounds kwenye hafla. Lakini sasa huyu head of communication at Gachagua's office mwenye anaitwa Njeri Rugene aliweza kuboycott kabisa kuzungumzia kile ambacho kiliweza kusababisha ndege hii kutua. Hata hivyo aliweza kusema kwamba hakuna mwenye aliweza kupata majeraha. Bi Njeri alieleza kwamba baada ya Gachagua kuelekea upande huo wa Nakuru Njoro, alimalizana hafla ambayo iliweza kumpeleka pale, kisha vile vile akachukua ndege nyingine ikampeleka upande wa Juja Kiambu, mahala ambapo alikuwa anaelekea kwenye hafla ya harusi yake Paul Wetosi pamoja na Shiru Koimburi, mtoto wa mbunge wa Juja mwenye anaitwa George Koimburi. Kitendo hichi cha ndege ya naibu rais Rigathi Gachagua kutua ghafla hii leo tarehe 17 Agasti mwaka 2024 kimeweza kufufua kitendo kingine ambacho kiliweza kutokea mnamo Juni mwaka 2024, kipindi ambapo Gachagua aliweza kupata matatizo ya usafiri mahala ambapo alikuwa anatoka Nairobi kuelekea Nakuru kwenye hafla ambayo Rais William Ruto alikuwa ya Akorino National Prayer Conference. Vile vile kipindi hicho cha Juni, ndege ya naibu rais Rigathi Gachagua iliweza kulazimika kutua ghafla upande wa Mount Longonot, I think, kutokana na hali mbaya ya hewa. Nanielewa? Kile kipindi Gachagua alikuwa amenyang'anywa ndege za kijeshi na aliyekuwa waziri wa ulinzi Aden Duale, kwa kile ambacho Aden Duale aliweza kusema kwamba ndege za kijeshi hazitumiwi na wanasiasa isipokuwa tu rais na mke wake ambaye ni First Lady. Kipindi ambapo Aden Duale aliyekuwa waziri wa ulinzi alipokuwa anazungumza na kituo kimoja, I think ni Citizen TV Juni, aliweza kusema kwamba ndege ya kijeshi of course iliweza kutolewa kutoka kwake naibu rais Rigathi Gachagua kipindi hicho, kwa sababu ndege za kijeshi hazitumiwi na wanasiasa. Lakini Aden Duale akasema kwamba kuna ndege ambayo ni refurbished, ambayo imeweza kukarabatiwa, naibu rais Rigathi Gachagua atakuja kupewa, ambayo iliweza kucost 2 billion shillings kuweza kuinunua, na akasema kwamba ilikuwa inakarabatiwa kuiundwa vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anapata hiyo ndege aweze kutumia kwenye hafla zake za kiusalama, kwa sababu Aden Duale aliweza kusema kwamba itakuwa inawekewa mpaka intelligence information. Ni ishara kwamba ile ndege ambayo Aden Duale aliweza kusema kwamba Gachagua atapewa baada hajaweza kupewa. Unanielewa? Because ndege ambayo inambeba rais na inambeba naibu rais ni ndege ambazo zimeweza kuwekewa intelligence information, ni ndege ambazo zimeweza kuundwa vizuri, they can maneuver in a bad weather condition. Ni ishara kwamba Gachagua alikuwa anatumia hizi ndege za kawaida. Na kipindi kile ambacho naibu rais aliweza kunyimwa ndege, wachanganuzi wa siasa waliweza kusema kwamba kitu ambacho kiliweza kusababisha Gachagua akanyang'anywa ndege maybe ni kile kipindi ambapo alikuwa ameanza kuzungumza mambo ya one man one vote one shilling pamoja na mambo mengine. Nanielewa? Ha? Je, baada ya hizo siasa zao sasa kuweza kukamilika na baada ya impeachment motion kuweza kutupiliwa mbali, ni ishara kwamba Gachagua hajaweza kupewa ile ndege ama vipi? Because kipindi ambapo ndege imeweza kulazimika kutua ghafla, tumefuatilia hiyo polepole, tumejua kwamba alikuwa anatumia ndege za kawaida, these hired choppers, because nimekueleza kwamba ndege za kijeshi zimeweza kuundwa design fulani, they can maneuver in a bad weather condition, and that's why haujawahi sikia ndege ambayo inambeba rais imeweza kutua ghafla. Wewe umeisikia? That is why hauwezi ukasikia kwamba ndege ambayo imeweza kumbeba rais imeweza kutua ghafla, because zile ndege zimeweza kuundwa in a design way, zinapita mpaka penye hali ya anga si nzuri. Zile ndege za kijeshi zimeweza kuundwa design fulani, zinaweza zikapenya kwenye hali ya anga ambayo si nzuri na ziweze kushambulia maybe adui mwenye alikuwa anataka kufanya jambo ambalo si nzuri. Ni hayo tu kwa sasa, let's meet to the next video. Je, mnaweza mkaambia nini naibu rais Rigathi Gachagua? Siku hizi nasikia wanamuita kwamba yeye ni kiongozi wa mlima. Sema nasi na rejea ni mengi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra.